TV katika makala ya mbu, pia tukitazama vitu mbalimbali vinavyomhusu mdudu huyu pamoja na ukuaji wake. Mbu ni aina ya wadudu wadogo wadogo waenezao magonjwa ambao huishi katika sehemu zilizojificha, mfano madimbwi, kwenye makopo machafu na kwenye majani. Mbu jike aina ya Anopheles, huyu ndiye ambukizaye ugonjwa wa malaria. Mara nyingi mazalia ya mbu huzalishwa katika madimbwi ya maji na sehemu zenye majani mabichi na marefu. Pia sio kila mbu anayeweza kubeba vijidudu vinavyosababisha malaria, ila ni mbu jike pekee. Na huyo ndiye mbu. Kwa kawaida mdudu huyu huvutiwa na vitu vya aina nne. Mbu huvutiwa na joto, mbu huvutiwa na harufu ya mwili, mbu huvutiwa na kaboni monoxide na mwisho huvutiwa na mwanga. Mbu wote kwa kawaida huhitaji maji yaliyotuama ili kuweza kutaga mayai yake. Maisha ya mbu yamegawanyika katika sehemu kuu zipatazo nne, yaani mayai, kiluilui, buu na mbu aliye kamili. Mbu jike huhitaji damu ili aweze kurutubisha na kuyapa lishe bora mayai yaliyoko tumboni mwake. Hali ni tofauti kwa mbu dume, yeye huhitaji damu ili aishi. Mbu dume yeye hujilisha kutokana na ute unaopatikana kwenye miti. Mbu jike ana uwezo wa kutaga mayai zaidi ya 300 na pia huyataga kwa mafungu mafungu kwenye mayai yaliyojitwama, iwe ni kijito na vidimbwi. Na mara nyingi mayai ya mbu huwa yameungana pamoja na kuelekea juu ya maji. Mayai ya mbu huanguliwa katika kipindi cha masaa 24 hadi 48 kama hali ikiruhusu, na baada ya siku 7 hadi 10 ndipo mbu kamili kutokea. Kama ikitokea kuwa hali hairuhusu, basi mayai ya mbu yana uwezo wa kuhimili shida na taabu na kuishi bila kutotolewa kwa kipindi cha miaka mingi. Baada ya kutotolewa, kinachotoka hapo huitwa kiluilui. Mbu kwa kawaida huishi kati ya wiki 4 mpaka 8 na si wiki moja kama watu wengi wanavyofahamu. Mayai ya mbu yanapotagwa huwa katika rangi nyeupe na baada ya muda mfupi hufifia na kuwa na rangi nyeusi ili kujikinga na maadui wanaokula mayai ya mbu kama vile ndege na kadhalika. Kitu cha ajabu ni kwamba mayai ya mbu licha ya kuwa na uwezo wa kuishi miaka mingi bila kutotolewa, pia yana uwezo wa kuhimili baridi kali sana, yaani sentigredi 0. Viluilui vya mbu pia hubadilika rangi kulingana na mazingira ili kujilinda na maadui. Viluilui hutumia vijibomba vidogo vidogo vilivyoko kichwani mwake kwa ajili ya uvutaji wa hewa kutoka nje. Vijibomba hivi vinalindwa na ute maalum uitwao viscous secretion, na kazi yake ni kuhakikisha kuwa hewa inayovutwa na kiluilui huyo haichanganyiki na maji. Mbu anapofikia wakati wa kutaka kutoka majini, zile bomba ambazo huzitumia kwa ajili ya uvutaji wa hewa hujifunga. Hali hii hutokea pale anapofikia kuwa buu au pupa, na hali hii kuchukua siku 3 mpaka 4 katika hali ya kuwa pupa, na huja juu ya maji katika hali ya kifukofuko, na hapo ndipo mabadiliko ya mwisho kuelekea mbu kamili kutoka. Kipindi hiki ndicho kipindi cha hatari sana, kwani mbu kosa kidogo tu la kiutendaji basi chake, kwani hapa hayatakiwi maji kuingia katika gamba la kifukofuko, lakini kwa uwezo aliopewa mbu kutoka hali ya kuwa yuwima nje ya maji, na anakuwa hana uwezo tena wa kuzama ndani ya maji, na kama ikitokea kuwa atazama ndani, hii itasababisha uhai wake kutoweka na kufa kabisa. Mbu aliye kamili ni mwepesi kuhisi hali ya joto kwa kiwango cha kushangaza kabisa. Mbu ana uwezo wa kuishi joto kwa kiwango cha sentigredi 0.001. Mbu anakadiriwa kuwa na macho zaidi ya 100. Mbu mara nyingi huwa hategemei mwanga ili aone mawindo yake, kwani ana uwezo wa kunusa na kuhisi joto la mwanadamu akiwa umbali wa futi 18 kutoka windo lake lilipo. Vile vile ana uwezo wa kuona mishipa midogo midogo ya damu katika mwili wa mwanadamu. Hata kwenye kiza kinene, mbu anapotua kwenye windo lake hutumia bomba lililohifadhiwa katika ala maalumu mbele ya kichwa chake. Mbu kwa kawaida huwa hatoboi tundu ili kupata damu kutoka kwa mwanadamu, au kama vile sindano inavyoingia mwilini mwa mwanadamu. Anachokifanya yeye ni kutumia mdomo wake wenye meno kama msumeno kukata ile sehemu anayotaka kupitishia bomba lake kwa ajili ya kunyonya damu. Lakini mwili wa mwanadamu umeumbwa na uwezo mkubwa, kwani damu kidogo tu iwe kwa kujikwaruza ama kujikata inapotoka mwilini huganda. Lakini mwili wa mwanadamu umeumbwa na uwezo mkubwa wa kujilinda, kwani damu tu kidogo iwe kwa kujikwaruza ama kujikata inapotoka mwilini huganda. Lakini cha ajabu ni kwamba mbu wanapomuuma mwanadamu, huwa haigandi. Hii inasababishwa na nini? Jibu lake ni rahisi mno. Mbu baada ya kukata eneo ambalo anakusudia kupanyonya, hupatimia ute maalum sehemu hiyo ili kuzuia damu itakayotoka hapo isigande na yeye aendelee kunyonya damu za mustarehe. Baada ya mbu kumaliza shida zake na kuondoka, ndipo na sisi huhisi zile sehemu zilizoumwa na mbu zikiwasha. Hii inasababishwa na ule ute uliotumiwa na mbu wakati wa kunyonya damu. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu aina za mbu ndio hizi. Aina ya kwanza ni Aedes. Mbu aina ya Aedes husababisha maumivu anapouma mtu, ambapo husababisha uchungu na maumivu yenye kusumbua sana, na mara nyingi hushambulia wakati wa machweo na si wakati wa usiku. Aina hii ya mbu hawana tabia ya kuingia majumbani au kwenye makazi ya watu, na wanapendelea sana damu za wanyama na binadamu. Mbu hawa ndio wenye kusambaza homa ya uti wa mgongo na homa ya manjano. Mbu hawa wana uwezo wa kuruka na kwenda kutafuta mawindo yao masafa marefu sana kutoka kwenye mazalia yao. Culex ni mbu msumbufu pia kama alivyo Aedes. Tofauti yake, mbu huyu hupendelea kushambulia wakati wa machweo na badala ya kuingia giza. Culex tofauti na Aedes, huyu huingia majumbani kwa ajili ya kujitafutia chakula ambacho ni damu ya binadamu. Vile vile hunyonya damu za viumbe wengine kama vile ndege wanaofugwa na wasiofugwa. Lakini mara zote wanapendelea damu ya binadamu na mifugo kama vile ng'ombe, punda au farasi. Culex anajulikana sana kwa kusambaza ugonjwa wa malaria. Mbu huyu ana uwezo wa kuruka mpaka umbali wa kilomita 2 kutoka kwenye mazalia yao, na wanaishi umri wa wiki chache tu wakati wa miezi ya majira ya joto. Anopheles ndio mbu pekee anaeneza ugonjwa wa malaria kwa binadamu. Mbu maarufu zaidi ni mbu jike aina ya Anopheles ambaye huambukiza malaria. Kwa kawaida mbu huyu hutegemea mimea kujilisha, lakini anahitaji vinilishe vilivyomo kwenye damu kwa ajili ya kutaga mayai na kuzaliana. Mbu ni mdudu msumbufu kwa wengi, ingawa kuna wengine katika jamii yetu ambao si chaguo lake. Mvua zinanyesha na joto ni kali sana katika jiji la Dar es Salaam. Madimbwi ya maji yamezagaa kila mahali, hivyo ikiwa ni ishara kuwa mbu nao wamepata makazi, wamesambaa kila eneo. Kusambaa kwao ni mwanzo wa madhara kwa jamii, kwani ugonjwa wa malaria nao hushika kasi. Malaria hayo husababishwa na mbu jike aina ya Anopheles ambao wana tabia za ajabu, kwani wanachagua nani wa kumng'ata na yupi hafai kung'atwa. Wataalamu wa tabia za mbu wamegundua kuwa mbu huchagua binadamu wa kumuuma kulingana na umbile, harufu, tabia. Kwa nini mbu ni wabaguzi namna hii? Kitaalamu inaelezwa kuwa kuna makundi zaidi ya 3500 ya mbu duniani, na kati ya hayo mengi yanajilisha yenyewe kupitia mwili wa binadamu. Tukiangalia ugonjwa wa homa ya dengi, ni maambukizi yanayosababishwa na virusi vya dengi. Mbu husambaza virusi hivi vya dengi. Homa ya dengi pia hujulikana kama homa ya kuvunja mifupa, kwa sababu inaweza kuwafanya watu wawe na maumivu makali hadi wahisi ni kama mifupa yao inavunjika. Dalili za homa ya dengi ni joto jingi mwilini, kuumwa na kichwa, upele unaofanana na ukambi na maumivu kwenye misuli na joint. Kwa watu wachache, homa ya dengi inaweza kubadilika na kuwa aina zinazohatarisha maisha. Ya kwanza ni homa ya dengi ambayo huifanya mishipa ya damu kuvuja damu na viwango vya chini ya damu inayosababisha kuganda kwa damu. Ya pili ni syndrome ya mshtuko ya dengi inayosababisha shinikizo la chini la damu. Huyu ndiye mbu, na makala haya ni kutoka vyanzo mbalimbali vya habari. Niliyekuandalia ni mimi Victoria Patrick, Nyumbani TV, elimu kwanza.